All right, and again, moving on to other stories, Mark Mulanda is said to have shot a neighbor, then his girlfriend, before he shot himself dead. Eyewitnesses say the neighbor, a wife to a police officer, responded following a commotion between Mulanda and his girlfriend when she was shot. The incident at the Mugumoini Chiefs Camp occurred at around 7:50 p.m. on Sunday, and detectives have begun piecing together the pieces in the incident which occurred on Sunday, and a post-mortem on the three bodies is set to be conducted.
Family members.
Nilikuwa kazini usiku, ndio nikapigiwa simu, kijana yangu amejiua. Sasa hata sikukuwa na habari ameua tena watu wengine wawili. So baada ya mimi kukuja kufika kwa polisi ya Lang'ata, ndio nikaambiwa aliua wamama wawili, mmoja ni wa rafiki yake askari na mwingine ni rafiki yake.
Walikuwa na mzozano kati yao na mchumba wake, manake tunaambiwa kuna mke ako nyumbani na huyu alikuwa mchumba wake, na kwa hali ya hiyo mzozano alienda kazini akarudi jioni akasema anakuja kuvaa nguo ya baridi, na kufika hapa kumbe ndiye alikuwa anakuja kuchukua maisha ya wale wengine. Masaa asubuhi tunaambiwa waliongea kidogo na wenzake hapa, na akasema ya kwamba maisha ya watu watatu imo hatarini na atachukua maisha yao. Kwa hivyo hatuelewi sababu ni gani, lakini kile ambacho sisi kama familia tunaamini ni kwamba ilikuwa ni kifo cha dada yetu, ilikuwa ni kifo cha kushtukia, maana alitoka tu.